Sana leo nzuri kwa kuona wenzangu ambao wananipokea kijiti, lakini utayarishaji ni kitu kizito sana. Unapofanikiwa kumaliza episode 80 unakuwa kama umetua ndoo. Unajua tunakuwa na mbio hapa za kukimbiza vipindi, kutayarisha, kushuti. Unapokuwa na wenzako mkifanya jambo kwa zaidi ya mwaka, kwa sababu tumetayarisha report kwa episode 80 kwa zaidi ya mwaka na mkamaliza salama bila kupata tatizo lolote kwa waigizaji au watu wa crew kwa muda huo, ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. Tukumbuke kwamba sisi binadamu, kuna kuumwa, kuna kufiwa na vitu vingine vingi ambavyo tunavifahamu. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu kwamba tumeweza kumaliza salama kazi yetu ya report tukiwa wote tuko salama. Hiki tu kwanza ni kitu cha kushukuru, lakini nashukuru sana kwa jinsi ambavyo tumepokewa vizuri sana, tumepata comments nyingi sana kwenye report na shukuru mno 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 mno. Na washukuru sana Azam kwa kunipa platform hii, nafasi nyingine tena. Hii ni nafasi karibu ya 4 kama sio ya 5 ambapo nimekuwa nikifanya. Nishawahi kufanya huko nyuma Kiu ya Kisasi, Single Mothers, Haikufuma, alafu tukaja na Mwanamuziki na sasa tuko na Report. Tumemaliza, ni series ya 5. Ni kitu cha kushukuru Mungu mno. Nimefurahi sana kwa kazi hii ya Report, lakini nasikitika kwa sababu unajua hii ndio kazi yetu kwa zaidi ya miaka mingi sana. Dr. Cheni anafahamu pale, zaidi ya miaka 25 30 tumekuwa tukifanya kazi hii. Kwa hiyo unapomaliza kidogo unajisikia huzuni kidogo, lakini unafurahi kwamba unapata nafasi nyingine ya kufanya kazi nyingine, kwa sababu kwetu sisi hii ndio kazi, hatuna kazi nyingine. Nikishamaliza unajitayarisha kwa nafasi nyingine kama utapata. Na unaweza ukapeleka nyingine ukakutana na jopo lile pale, wakwambia hii hapana, rudi tena. Unaenda unafanya nyingine mpaka pale ambapo wataridhika na kukupa nafasi nyingine. Kwa hiyo we hope kwamba tukija tutakuja kivingine vizuri zaidi kuliko hapo, na tutakuja na sura nyingine mpya tena ambazo zitawakosha watazamaji wetu. Tumesikia comments nyingi kutoka kwao, tumesikia pia waigizaji wengine ambao wanapenda tuwashirikishe, tutafanyia kazi na tunawaahidi tukipata nafasi tena hapa Azam TV sinema zetu channel namba 103 tutafanya vizuri zaidi. Nimefurahi sana. Kutoka Jerusalem Pictures, naitwa Jacob Steven JB, Bonge la Bwana, one piece in town, no photocopy. Popote. Asante sana, asante sana na nashukuru sana sana. Yeah, lakini nilipewa fursa pia ya kumkaribisha mwenzo. Bernice, nimkaribishe hapa?
Hapana, nataka umuelezee.
Nilipewa nafasi ya kumwelezea Johari. Sasa Johari, si tunaeleza vitu vyote kabisa ama vingine tunaweka. Yeah, lakini kiukweli kati ya mimi napenda kusema ukweli. Ukiwa na age kama yangu ni vizuri kusema ukweli. Ni mmoja kati ya maproducer ambao wananifurahisha sana wa kike. Naomba niseme ukweli na Mungu ananisikia. Pamoja naye wako wengi, lakini ni uongo ukisema kwamba katika top 5 ya watayarishaji wa kike Tanzania Johari hayupo. Utakuwa unasema uongo. Johari ni jasiri. Kama ambavyo maproducer wengine wa kike tumeona kina Jennifer, kina Lamata na wengine, Johari yuko kwenye renki hiyo. Ni mimi namfahamu miaka mingi kabla hajawa producer. Namfahamu Johari tangu Kaole. Wakati anatengeneza sinema ambayo imempa jina lake, mimi nilikuwa namfahamu. Miaka hiyo wakati anafanya pilika pilika, wakati huo yeye ni production manager kwenye kampuni ambayo alikuwepo mwanzo kabla ya yeye Lokoma. Lakini pia alikuwa ni partner na mwenzake ambaye alikuwa anashirikiana naye enzi hizo. Na wote sisi, mbona hapo mmepapenda sana, msiniletee matatizo mimi. Na hapo ndipo ambapo wengi tulifahamu kwamba Johari ni producer. Amekuwa jasiri na kupitia kampuni yao ya kwanza sisi ni mashahidi kwamba walitengeneza sinema nyingi enzi hizo. Na hata wakati tunakuja kwenye tamthilia wote tuliona umahiri wake kwenye Maji ya Shingo. Kizuri kuliko chochote kuhusu Johari ni hiki. Johari ni producer ambaye hakati tamaa. Kwa huu mchakato tuliokuwa nao hapa Azam, kupata nafasi mbili hivi haraka haraka, kama hupo ndani unaweza ukafikiri ni upendeleo, lakini kama upo ndani Utajua ameleta sinema zaidi ya 10 zikadunda ndio ikapita. Na ndivyo wote tunavyofanya. Tunaleta nyingi alafu na chache zinapita. Kwa hiyo kuweza kuleta ikakataliwa, ukaenda tena kuleta ukakataliwa, inatakiwa producer ambaye sio wa mchezo mchezo. Kuna maproducer wengi sana ambao sisi tunawafahamu wameweza kufanya tamthilia moja kwa miaka mingi sana na hawakuleta nyingine. Lakini Johari hii ni ya pili kwa muda mfupi. Na Maji ya Shingo ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo mimi ilinivutia sana. Sijui nyinyi, mimi nilipenda, sema ukweli. Naamini Lawama itakuwa the best kwa sababu naona waigizaji wengi wazuri. Hapendi kushindwa, ni mpambanaji. Ukimwangalia unaweza ukamwona ni mtoto wa kike lakini ni mpambanaji. Na nawaonea huruma sana watu ambao mtapambana na Johari huko. Sina wasiwasi katika nafasi yake anayoichukua ya saa 1 Jumatatu mpaka Alhamisi, sina matatizo yoyote na yeye. Nawaonea tu huruma watu watakaopambana naye. Sio mtu wa mchezo mchezo, na siamini kama ataniangusha. Mmoja kati ya maproducer ambao navutiwa nao, Johari Chagula, nakutegemea sana. Asante sana.